Benki ya CRDB imetoa msaada wa vifaa na dawa zenye thamani ya shilingi milioni 15 kwa manispaa ya Kinondoni ili kusaidia kupambana na ugonjwa wa kipindupindu katika manispaa hiyo. Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, mkurugenzi wa CRDB Dr. Charles Kimei amesema wamefanya hivyo ili kuokoa maisha ya Watanzania ambao wanakumbwa na ugonjwa huo.
Taarifa za vyombo vya habari zimeeleza wazi kuwa mpaka sasa kuna Watanzania kadhaa wameshapoteza maisha yao kutokana na ugonjwa huo. Na ukweli ni kwamba ugonjwa ule unapoanza, usipozuiwa pale ulipoanzia, utaenea Tanzania nzima. Unaenea kwa kasi kwa sababu mtu akitoka hapa akisafiri akaenda mji mwingine na pengine amekumbwa na ugonjwa ule, atapeleka kule na itakuwa matatizo. Kwa hiyo ni vizuri sana tunaposikia ugonjwa ambao unaweza ukawa mlipuko umeanza, tutafute mbinu, tufanye kwa pamoja kile kinachowezekana ili kuweza kuzuia ugonjwa ule usienee zaidi. Kwa hiyo tumeona kwamba tuanze kwa kutambua kwamba ikiwa ni wilaya mojawapo ambayo imekumbwa na tatizo hili, basi sisi tuingie ili tuweze kuwasaidia kwa kile kidogo ambacho tutawapa siku ya leo, waweze kukabiliana na tatizo hili.
Dr. Kimei ameongeza kwa kusema kuwa benki ya CRDB imeboresha huduma zake ili kuongeza ufanisi katika utendaji wa benki hiyo.
System zetu zinaboreshwa, mfumo wetu wa kutolea huduma unaboreshwa, na tumekuwa tuna invest katika kipindi cha miezi hii mitatu toka mwezi wa sita, mfumo wetu wa kutolea huduma za ATMs na za manunuzi, mauzo kwenye maduka mbalimbali ambayo tumeweka point of sale zetu. Mifumo ya Fahari Huduma yote imebadilishwa, imekuwa enhanced in that case na kuiwezesha kufanya kazi zaidi. Na siku ya karibuni hata ule mfumo mkuu wa kutolea huduma ambao ni core banking system yetu tume upgrade, na mtaona tofauti ya speed of work, speed of the systems, na mtaona tofauti kwamba matatizo mengi ambayo watu wamekuwa wanayazungumza yanatoweka. Tumeipa uwezo sasa, system yetu ina uwezo sasa wa process miamala 200 kwa sekunde. Hapa nyuma ilikuwa ina process miamala 2 kwa sekunde.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Injinia Musa Nati, ambaye alikuwa anapokea msaada huo, ameishukuru benki hiyo na ameomba mashirika mengine kuiga mfano huo ili kutokomeza ugonjwa huo.
Kwa jambo ambalo mmetufanyia sisi watu wa Kinondoni, sijawataja wengine, lakini naomba niwashukuru sana watu wote wa CRDB kwa hili jambo ambalo mmetufanyia. Kuna wakati Mzee Kimei watu wanasema, nilikuwa nasoma tu kwamba the bank that listens, lakini sikuwa naelewa kama mnasikia hivi. Yaani barua tulioandika tukaeleza matatizo tulionayo kwa kipindi hiki cha ugonjwa huu wa kipindupindu, namna gani imeweza kusikilizwa haraka hivi? Kwa kweli is the bank that listens. Tulifikiri mnasikiliza pesa tu, kumbe hata kipindupindu mnakisikia. Asanteni sana.
Katika hatua nyingine, benki ya CRDB imezindua wiki maalum kwa ajili ya wateja wa benki hiyo, ambapo wateja watapata nafasi ya kutoa maoni, mawazo na kero zao, lengo kuu likiwa ni kuimarisha huduma za benki hiyo. Kutoka Dar es Salaam, Anthony Komba, Global TV.